Kwa mfano katika swala la uzinzi, nisikilizeni kwa makini hapa, sababu hii ndio dhambi imepiga fora sana duniani, uzinzi. Wewe bibi ambaye umeolewa, mama umeolewa, baba umeoa, unatubu vipi hiyo dhambi ya uzinzi? Umeolewa, huko na mme wako, ukaenda nje ya ndoa, ukaenda kuzini na mwanaume mwingine, ukaacha mme wako. Hiyo dhambi kwa kuitubu kwa mujibu wa Biblia, nimeshakula dakika 33, muda unaenda haraka, wacha niwaeleze tu. Uliyekosea pale sio Mungu, ulikosea mme wako, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia wewe na mme wako ni mwili mmoja. Huna haki wewe ya mwili wako, ni mme wako ndiye aliye na haki juu ya mwili wako. Kwa hiyo you and your husband you become one. Kwa hiyo uliyemkosea ni mme wako, na ulikosea mme wako na yule mwanamume uliyezini naye. Ulizini na mwanaume ambaye pia ameshaoa. Hiyo dhambi ili isamehewe mbinguni na ikubalike kwamba umesamehewa, inatubiwa hivi. Nisikilize, unaenda kwa mme wako uliyemkosea, unamwambia mme wangu, naomba unisamehe, nilizini, nilitoka nje na mwanaume mwingine, unihurumie na Mungu anihurumie. Unalia machozi, unajigaraza chini. Wanawake na mnajua gisi mnaombaga msamaha. Baadaye mume wako atakuuliza ni nani, usimfiche, mwambie ni fulani, ni Baba John ndio niliyetoka naye. Unaenda wewe na mme wako kwa Baba John. Najua ni ngumu, utasema pastor, watu watapigana mipanga. My bro, sisi ndo tunafanyaga hapa kwetu. That is what we do. Na hivi ndo naambiaga watu, kuna mama mmoja atanipiga mpanga, mme wangu ataniua, mme wangu ni askari jeshi, nikimwambia nimezini na fulani, nikamwambia okay, sasa hiyo ni ya kwako. Me, I don't care. Sababu shida ni nini? Lazima hii dhambi ioshwe, lazima isafishwe. Mbona sisi tunavifanya huku? Shirikisha mchungaji wako, mweleze mchungaji wako tatizo. Usipotubu kwa ule uliyezini naye na mme wako, hiyo dhambi bado ipo. That's the problem. Kwa hiyo unaenda wewe na mme wako kwa yule mliyezini naye, unaomba msamaha kwa mme wako na kwa yule uliyezini naye. Sasa mke wa yule uliyezini naye hatahusika hapo, yeye anabaki kando. Mke wa uliyezini naye atahusika wakati